Utovu wa usalama katika eneo la Laikipia mwishoni mwa mwaka uliopita ulikuwa umewaacha solemba wengi, haswa walipotoroka makwao wakihofia usalama wao. Na sasa baada ya serikali kusikia kilio cha mwananchi, wakaazi wa Ol.Moran kaunti ya Laikipia wana jambo la kutabasamu. Hii ni baada ya serikali kuanzisha ujenzi wa nyumba ili kuwasaidia wakazi hao.
We will be doing 29 such houses that were gutted down. Already, if you look all over this place, you can see the roofing has been done. What is left is the walling, and we expect to do like 3 houses per day.
Kamishna wa Laikipia Joseph Kanyiri amesema kwamba nyumba 19 sasa zimekamilika na wakaazi wanatarajiwa kuingia kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao, huku mmoja wa wakaazi akisema wako tayari kuishi kwa amani na kuendeleza biashara zao za ukulima bila utata.
We already have 8 houses ready for occupation using stabilized soil blocks. So we look forward to finishing this in 2 weeks. Now that kids are in school, people have finished the celebratory moods, and the area is getting calm. There is all the confidence that we can get back to business.
Bila tunashinga hapa, tunaona sasa tukishinga tukimaliza tutarudi kwa mashamba yetu tuanze kung'ang'ana na maisha ya kawaida, kwa sababu sisi ni wakulima, tunang'ang'ana mambo ya kulima. Hata ingawa mahindi ilikuliwa na hiyo masetani, sasa hiyo masetani vile imekemewa imeenda, sasa turudi salama, tukae salama na hao. Hata hiyo maziwa, hata maziwa wakati tunahitaji kutoka kwa hao, tushikiliane pamoja, tuendelee na maisha.
Caro Christopher, Undugu.